Jitihada za kumrithi spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kama seneta wa Bungoma zinazidi kushuhudiwa huku vyama kadhaa vikijitokeza kushinda nafasi hiyo. Chama cha Ford Kenya ambacho kilikuwa kinaongozwa na Spika Wetangula hii leo kimemkabidhi David Wafula Wakoli tiketi ya kugombea kiti cha useneta kaunti ya Bungoma.
Wakoli Wafula as our candidate of Senate in Bungoma County. Before I give the certificate, I want to say one thing. As Ford Kenya family, we are ready to battle it out with any party who will bring the candidate. And we are ready and we are sure we are winning the seat. This is the only seat that Ford Kenya had, and we cannot afford to lose it.
Wafula ameshikilia kuwa ataendeleza ajenda ya Wetangula pamoja na Kenya Kwanza katika kaunti hiyo.
It's not all about who people think they know or what people think they can touch whichever button they think. This election is about content, is about an agenda, it's about the future of our people. And I'm able and ready for that task to engage my able competitors anywhere, anytime, on whatever issue that is coming on board. And our people where I come from say, Mundu, Humundu.
Hii ni baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kushikilia kuwa uchaguzi huo utaandaliwa tarehe 8 Disemba mwaka huu.
That our able Speaker of the National Assembly has done. His record is enormous, and I'm able to continue in that footprint, that path of articulating the issues of the people of Bungoma, legislating laws and bills for the people of Bungoma and the country, and providing oversight, because the work of the Senate is oversight, representation, and legislation. That is the framework within which I'm going to deliver my duties and responsibilities. And the House of the Senate is not an idle camp where people come and make merry or a picnic site. This is a place where we are going to deliver the agenda of Kenya Kwanza.
Isitoshe, tume hiyo inatarajiwa pia kutangaza tarehe ambayo chaguzi mdogo zitaandaliwa Garissa na Kandara kufuatia uteuzi wa Aden Duale na Alice Wahome kuwa mawaziri. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.